Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2023 ni siku ambayo klabu ya Young Africans inawakaribisha Al Ahly hapa nchini Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, katika mechi ambayo ni ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo itachezwa kwenye majira ya saa 1 jioni. Na kuelekea katika mchezo huo ambao umetanabaishwa kwa kupewa jina la Baka Day, mchezo huo kocha wa zamani au kocha ambaye amewahi kuihudumia klabu ya Simba Robertinho Oliveira ameibuka na kuwachagiza Young Africans kile wanachotakiwa kufanya kama kweli wanahitaji kupata matokeo mbele ya Al Ahly. Ikumbukwe kocha huyo akiwa ndani ya klabu ya Simba amekutana na Al Ahly katika mechi mbili za michuano ya African Football League, ambapo kwa mechi ya kwanza hapa nchini Tanzania mechi hiyo ilitamatika kwa sare ya mabao 2-2, na walipoenda kule nchini Misri mechi hiyo pia ilitamatika kwa sare ya mabao 1-1. Robertinho baada ya kuwa na experience ya mechi hiyo ambayo amecheza, amewachagiza Young Africans wanavyotakiwa kucheza wanapoelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Al Ahly. Robertinho amesema Yanga inaweza kuimaliza Al Ahly kwa kutumia mfumo wa 4-2-3-1 wakati wakiwa hawana mpira, lakini wanapokuwa wanashambulia wanaweza kubadilika kwa kutumia mfumo wa 4-3-3 ili kuharakisha mashambulizi kuelekea katika lango la Al Ahly. Lakini ameongeza pia kwamba Al Ahly nao hubadilika pale wanapokuwa hawana mpira na kutumia mfumo wa 4-2-3-1, lakini wakiwa wanashambulia hutumia ule mfumo mama wa 4-4-2. Al Ahly wanacheza tofauti wanapokuwa nyumbani na ugenini. Kwa kuwa Yanga itaanzia nyumbani, ndio wanatakiwa kucheza hii mechi kwa kuhitaji matokeo mazuri, lakini wanatakiwa kuwa makini, kwani wapinzani wao nao hupenda kucheza soka la kushambulia, amesema Robertinho. Kama Yanga watatumia mfumo wa 4-3-3 wakati wa kushambulia, utawafanya kuwa na idadi kubwa kule mbele katika mashambulizi yao ambayo itawapa wakati mgumu mabeki wa Al Ahly. Hawana kasi kubwa sana ya kukimbia nyuma kujilinda. Hili lazima Yanga ilitumie kwa kucheza mpira wa kasi na kufika kwao kwa kuwapa pressure mabeki wao ambao hawana utulivu wa kutosha. Robertinho ameongeza kwamba klabu ya Young Africans ina wachezaji watatu ambao wana ubora mkubwa sana, akiyataja majina hayo kwamba ni Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli. Kama wakiamka vizuri siku ya mchezo wanaweza kuwa hatari mbele ya Al Ahly wakati timu yao ina mpira, kutokana na ubora wao wa kujua kukimbia kwa haraka. Yanga ina watu wanaojua kukimbia na mpira. Aziz Ki yule aliyefunga mabao mawili, yani Maxi Mpia Nzengeli, na yule mwenye nywele nyeupe Pacome Zouzoua ni wachezaji wazuri wenye kasi kuelekea lango la mpinzani. Kama watakuwa vizuri siku hiyo ya mchezo, wanatakiwa kuipa wakati mgumu Al Ahly. Kama wakiona mechi inakuwa ngumu, wasisite kubadilika na kutumia washambuliaji wawili kule mbele kuwapa presha mabeki wa Al Ahly ambao ni wazuri lakini wanapitika. Klabu ya Yanga inakutana na Al Ahly baada ya kupoteza mchezo wake wa kwanza kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kule nchini Algeria, mchezo ambao walipoteza dhidi ya CR Belouizdad kwa mabao 3-0. Hivyo mchezo huu ambao wanakutana na Al Ahly inatajwa kuwa inawezekana ukawa mchezo wa maamuzi kwenye kundi kama klabu ya Young Africans itafuzu katika hatua ya robo fainali ama itatoka hapa kwenye hatua ya makundi. Je, unahisi mbinu ambazo amezitoa Robertinho Oliveira, kocha wa zamani wa klabu ya Simba, zitaenda kutumiwa na Profesa Gamondi kuelekea katika mchezo huo ili kuweza kupata matokeo chanya, au ni plani ambayo atakuja nayo yeye kama yeye mwalimu Gamondi? Nafasi unayo ya kuacha comment, pia kulike, kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo tunapatikana kama PMTV Tanzania, lakini pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kama PMTV Tanzania. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama @asap_Raymo, lakini pia usisahau bwana kuacha comment yako. Hii ni PMTV.